Habari gani wanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na comments za watu baada ya huyu bwana mke wa Alikiba kuwa ameandika ujumbe mzito kwelikweli, na huu ujumbe bwana ulikuwa si wa jana wala wa leo, bali ni wa kitambo kidogo, lakini watu wameuleta bwana kwamba jamani, huyu alishagawahi kusema hivi, mnakumbuka?
Sawa. Mm. Mm.
Mnakumbuka? Sasa anasema kwamba katika mahusiano yoyote yale usikubali kuvunjiwa heshima yako na taadhima, au usikubali mtu kutumia upendo wako kwake kama njia ya kukunyanyasa na kukuvunjia heshima.
Sawa.
Anasema ni bora uandae mazingira ya kuishi, mazingira mazuri ya kuishi bila yeye kuliko kukubali umng'ang'anie wakati heshima yako inazidi kushuka. Anasema kwamba siku zote katika mahusiano yako weka vigezo vya juu kiasi kwamba mtu ashindwe kukuvunjia heshima yako katika mahusiano yenu. Anasema siku zote pia ukipenda penda na haki.
Na akili.
Hao ni baadhi ya watu wanajaribu kutafasiri.
Mm.
Anasema kwamba kujiheshimu kwako ni lazima iwe na nguvu zaidi kuliko hisia zako, vinginevyo utajikuta unavumilia watu wanaokutukania utu wako kwa sababu ya unawapenda. Inabidi uamue kwamba jinsi watu wanavyokutendea ndivyo hivyo hivyo pia utakavyoishi nao au utakavyowachukulia katika maamuzi yako. Unaona, zaidi ya vile ambavyo wewe unawapenda. Lazima ujiheshimu. Lazima ujiheshimu vya kutosha ili kuweka viwango vya juu vya mahusiano yenu. Na ukiamua kwamba na kuamua kwamba wakati watu wanakulazimisha kuchagua kati ya ustawi wako au kati ya heshima yako na wao, basi kila saa kila siku wapotezee. Anasema kwamba tafadhali urekebishe maisha yako na uendelee na maisha yako mazuri hata pasipo uwepo wao, kuliko kuwakumbatia, mwisho wa siku heshima yako inashuka.
Yashuka.
So comment za watu zimekuwa ni nyingi sana. Huyu hapa akaja akasema kwamba kama anaachika achike tu, kwani yeye ndo wa kwanza bwana kuachika, ana kazi ya kuandika Vingereza tu kila siku.
Mm. Ama wifi hao mashemeji.
Nasikia mawifi.
Kama anaachika achole tu aondoke, kwani nini?
Kama anaachika?
Kwani nini? Kwani shingapi? Aondoke.
I say.
Lakini huyo unajua ni mke halali huyo. Alikiba sasa hivi tena tuanze kumuita tena single boy. Wakati alikuwa na mke kabisa, anasema Alikiba kashatulia na mke wake. So this time mwanamke ndo amechachamaa hata kuondoka. Hatari sana.
Mwingine asema kwamba anapita tu kwa mbali, maana hakuna nilichokielewa hapo. Mwingine anasema kwamba tunaomba ufafanuzi jamani kwa sisi wa darasa la 7B.
Hatujaelewa chochote.
Sasa kwamba huyu ndo aliyebarikiwa na utu na huyu ndo aliyebarikiwa utu na utulivu kweli. Wasanii na nyie bwana, mwache kuwa mnadanganya watu.
Hivi nilikuwa nawaza hapa mwanamke kwenda mahakamani manake ni kwamba wazazi pande zote mbili imegoma, si ndio hivyo?
Yeah, of course.
Kwa manake wamekaa wazazi wa Alikiba, wamekaa wazazi wa Amina, wakashuruhishwa, wakajaribu hivi na hivi, lakini hakuna.
Wameshindwa kufikia mwafaka.
Au ni kwamba tu mtoto kwa sababu amesoma na mwaka wapanda kichwani.
Kwa sababu hata kule ukifika pia mahakamani nadhani aga wanauliza kwanza kwamba familia mmeshakaa.
Umeshakaa kifamilia.
Unaona, familia imeshakaa, kwa sababu licha ya kufika tu kule mahakamani, ukifika kule nadhani aga wanauliza kwanza hizi ngazi ndogo ndogo kwa mwenyekiti umeshafika.
Yeah. Umesha yani kifamilia umeshalizungumza ili au ndo umekuja moja kwa moja kwetu?
Yani nadhani sasa pale hivi inategemeana sasa kwamba wewe pale ulipo connection yako na wale watu wa mahakamani iko vipi.
Hamna, si mimi bana ni
Kama connection ipo wanakupokea tu, wanakusaidia, lakini kiprotocol lazima huku chini.
moja kwa moja. Lazima zifuatwe.
Yani lazima suluhu ya kwanza iwe kwa wazazi.
Kwa Kwa hivyo
Wazazi wakisuluhisha kona haiwezekani basi. Lakini pia anasema kwamba kama ilianza miezi 6 baada ya harusi yake, manake tayari migogoro imeanza zamani, nadhani wameshasuluhisha sana.
mimi nilikuwa najua toka nani, maana yake migogoro imeanza zamani. Kwa wale ambao walikuwa na wale walikuwa mabest men wa Alikiba, wana nani nini, shemeji acha hizo nini. Unajua ndio kwa taratibu zifanyike, unakuta paka wazazi kwamba sasa mwanangu nilikofikia sasa, bora tu uachane na mwanaume, hafai.
Ukuta tu wazazi wenyewe wameshatoa, wamemwambia mtoto go ahead. Bana huyu mwanaume hafai, inaonekana tabia zake ni za kijinga kijinga sana. Hatari, siombe.
Huyu mwingine akasema kwamba anasemaje? Yaani anasema hivi, Simba ndio timu ya kwanza hapa Tanzania kushiriki Champions League Afrika mara 18. Hapa mwingine anasema kwamba sawa, ila sisi tunashona ndala kwa kutumia kompyuta. Kwa sababu kwamba mapenzi ni scam kubwa tena, kwamba mapenzi ni scam kubwa. Yaani chaka la Kiba lishaungua moto. Kuolewa bwana ni hatari.
Ni hatari.
Kwamba mapenzi ni utapeli mkubwa. Kwa sababu kwamba noma sana kweli, wasanii sio wa kuamini. Yaani ni watu ambao ni malaya sana, hawawezagi kabisa kudumu kwenye mahusiano. Nadhani pia hii inachafua baadhi ya wasanii kwa sababu watu walikuwa wanamuona Alikiba kama mtu fulani hivi mstaarabu.
Image ya wasanii. Katulia yani. Yaani wasanii wanakuja kuonekana kama vile watu ambao wakai na wanawake.
Ndio maana
Kina Ben Pol hawa hapa, Kina Harmonize Jeshi.
lakini pia lakini pia hata tu licha hivyo, unajua kwa sisi huku hivi mikoani mdada labda akija akisema mtu wako anafanya kazi gani, akasema msanii, wazazi wanastuka.
Maana ya mambo yani wasanii, yani msanii.
Yaani hiyo ipo msanii.
Hawa wauni hao. Yani imejifana ambayo sawa si hivi kidogo wanapata heshima kwamba wana pesa, wanafanya nini, wanafanya mambo makubwa kiserikali, lakini bado taswira yao kwa jamii inaonekana ni watu ambao ni wahuni, ni watu ambao waaminiki, yani leo upo naye kesho anapita hivi, umeona? Kwa sababu ukiangalia labda mbona hata wana hip hop ni unaona wanadumu sana kwenye mapenzi.
Ni hip hop eh?
Tofauti na hawa ya. Wacha wakina Roma, wakina Roma cheki mke wake, licha ya kuwa Roma yuko miaka kule sasa hivi Marekani, lakini bado sasa kama asharudi.
Si hata Roma alisema mke wake pia yuko kule. Amesharudi.
Mbona nataka arudi zamani sana. Nataka kumsalimia tu siku moja tu. Alikaa muda kidogo tu akamerudi. Yuko kule mshikaji anapiga.
Sasa unaona ndugu sana.
Wanadumu. Wanadumu sana yani watu wa hip hop nini, no? Lakini hawa ndugu zetu hawa yo. Wa yao yao. Wa Simba. Yaani ukiangalia mahusiano yao yana shake sana, yana shake yani kidogo tu ameshaachana, kidogo tu ameshaachana. Bora wanawake mkimbilie kwa watu wa hip hop kama sisi hip hop. Wale kidogo kina Iwayo cheki wamedumu, wanaimba manyimbo yao fulani hivi, wamedumu kwenye mapenzi. Wanawake wamefunga ndoa, kina Mwana FA wamefunga nani, watu fulani ambao wamedumu kweli. King Kiba na yeye amemkuta sasa hivi jamani. Ka.
Sasa kwamba chaka limegeuka kuwa uwanja. Fosi kujificha huku, kumbe uwanja wangu ni hapa. Kasa kwamba haya ya nini sasa jamani? Sasa kwamba sasa ni nani anayeweza kudumu kwenye ndoa?
Kama Alikiba na mke wake imeshindikana, nani msanii atakaye dumu? Yeyote.